Naomba niwakaribishe katika shughuli yetu hii ya leo ambayo lengo lake ni kuwasilisha taarifa ya ripoti ya matumizi ya huduma jumuishi za kifedha ambayo inafanywa takriban katika kila kipindi cha miaka 3, na hii huwa inafanywa katika scope ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ripoti ya FinScope Tanzania imekuwa ikitolewa kila baada ya miaka 4 tangu 2006. Ripoti utakayoizindua leo ya FinScope Zanzibar mwaka 2023 ni ripoti ya pili ya kutolewa ambayo ina taarifa mahususi zinazohusu Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, ripoti ya FinScope Zanzibar inatoa maelezo ya kina kuhusu kiwango cha matumizi na hali ya ujumuishi kwenye huduma za fedha zinazotolewa kwa Wazanzibari.
Tulitumia mbinu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunapata uwakilishi mzuri. Tulitumia sampuli katika hatua tofauti tofauti. Kwanza tulichagua mikoa yote ya Tanzania ikiwemo mikoa yote mitano ya Zanzibar. Kwa hiyo tulichagua maeneo ya kuhesabia 68, alafu baada ya hapo tukachagua kaya katika kila eneo. Tulikuwa tuna lengo la kukusanya kaya 666 kwa Zanzibar, na zote kwa bahati nzuri tumeweza kuzikusanya. Na kwa upande wa Pemba tulikuwa na kaya 388, na kwa bahati nzuri moja ikakosekana, lakini kwa ujumla response rate ilikuwa ni nzuri.
Utafiti unatuonyesha kwamba asilimia 36 wanategemea mtu mwingine kwa ajili ya mahitaji yao, lakini wananchi wengi huwa hawapati fedha taslimu ambao ni asilimia 21, na wale ambao wana mtegemezi ni asilimia 16. Ukijumlisha hii ni asilimia 36, na hivi vipato kuna wanaopata kwa siku, kwa mwezi na mara chache wanavyovipata. Asilimia kubwa wako katika hatua mbalimbali za kiuchumi.
Matokeo haya ni mengi na sisi kwa upande wetu tutachukua, tunakuahidi kwamba tutachukua, tutakwenda kuyasambaza, lakini kikubwa zaidi tutayatungia sera kuona namna gani tunaweza tukaenda vizuri zaidi ya kuliko hapa tulivyo. Tumeimprove kutoka mwaka 2017, lakini vile vile kuna kazi zaidi ya kufanya ili kuenda vizuri zaidi.
Ripoti ya utafiti wa FinScope Zanzibar ya mwaka 2023 inayozinduliwa leo ni muhimu kwetu, kwani itatupatia taswira halisi ya hali ya ustawi na upatikanaji wa huduma jumuishi za fedha hapa nchini. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wadau wote walioshiriki katika kufanikisha utafiti huu wa FinScope Zanzibar ya mwaka 2023, na kwa namna ya kipekee niwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa Wizara ya Fedha ya Zanzibar, lakini na Wizara ya Fedha ya Tanzania Bara. Kadhalika napenda kuwashukuru tena Mfuko wa Kukuza Sekta ya Fedha kwa jitihada zao za kuendelea kufadhili na kuratibu tafiti za FinScope Zanzibar tangu kuanzishwa kwake kwa mwaka 2017.